We feel sorry when we heard Mr. He told us about some situations about the disabled kids and other local Tanzanians, and we feel sorry. So we wanted to make a contribution to this foundation as well as the general large. We are sure that in the future, as our company progress and develop, we will make more impact and contribution to Tanzania. And we hope this day will happen soon. And with each other, we will build a bright
Thank you. Wana ung'eng'e huo? Vitu vinateleza hivi. Sasa wewe ndio utajua nimekutana nao vipi, nimeongea nao nini. Watu hawaelewagi hivi vitu. Watu hawaelewi vitu. Watu tumedisturb. Kama mlivyomsikia alichokiongea. Kama mlivyomsikia alivyoongea, we say kwamba ndio hivyo hivyo. We say kwamba atakuwa pamoja na sisi for everything. Chochote tunachohitaji wako pamoja na sisi, wataendelea kutusupport kadri ya siku hadi siku. Pale tunapowahitaji wapo tayari, milango yao iko open. Unajua, leo nataka niwaambie nyinyi waandishi kitu kikubwa sana, kawaambie. Sio sifa kuzaliwa Tanzania ukakimiliki Kiingereza sana. Hii niko serious sana. Kumiliki Kiingereza sana ni kupoteza mila na desturi zetu. Tunapoteza miko. Kumiliki Kiswahili ni kulinda heshima ya taifa letu. Na ndio maana sasa hivi dunia inakihitaji Kiswahili. Dunia inahitaji Kiswahili. Ukienda China pale kuna darasa kabisa la watu wanataka kusoma Kiswahili. Wakenya wale wanalilia Kiswahili fadhaa. Ukienda Namibia, mimi nimerukaruka kila siku nawaambia mimi naruka sana majuu. Umeelewa bwana? Watu wanalilia kufanya Kiswahili kuwa ndio lugha ya dunia. Wakati wa China wanatafuta nao wakijua Kiswahili, na hata kuna Watanzania wanatamani kukijua kinini? Chinese. Sasa mimi sio kwamba mimi sipendi sana, mimi nikiamua kuongea English hapa hakuna. Hakuna kwenye taifa hili anakijua. Mimi naongea, siongei English, mimi napiga ung'eng'e. Napiga ung'eng'e. Lakini mimi nimezaliwa Tanzania, nataka kulinda kitu kinachoitwa mila. Kwa hiyo sioni kama kina mantiki sana, lakini kwenye business ndio naongeaga na wenzangu. You can talk English for everything. Kwa hiyo hilo nalo nikataka ndugu zangu wajue, ili kulinda heshima ya nchi yetu, Kiswahili is matter. Na lazima hii tubebe, Swahili is matter. Baada ya kusema hayo ndugu zangu, niwashukuruni sana. Sasa twende katika tukio ambalo tunaenda kulifanya sasa hivi ni kukabidhi wheelchairs. Na wheelchairs ya kwanza ambayo mfumo wake ni hii hapa, ambayo tutaikabidhi, alafu ndugu zangu wale walete zile wheelchairs huku mbele ili waandishi wetu warudi nyuma. Sasa tuwakabidhi watoto wetu wheelchairs. Mngerudi nyuma hivi ili hawa watoto waje hapa tukabidhi wheelchairs sasa. Asante sana. Na watakao kabidhi wheelchairs ni mkurugenzi na wadau na wasanii wenyewe kuwapa wheelchairs watoto. Lakini kikubwa zaidi, unajua mtu akikupa kitu na wewe lazima urudishe. Sasa sisi bwana na katibu wangu tumeandaa jambo jema la kuwashukuru hawa mabwana. We say thank you. Thank you sir. Thank you. Thank you.
Ya kwangu. Kubwa si yake mwingi. Ndio si yake. Kula kula. Anakukia. Sasa. Ngoja.
Mwambie nimekaa.
Sasa najua baada ya miaka 5 au miwili.